Wana maswali katika mtandao wetu na waona wengi tu wameniuliza, Mutisia, Msavo, John Fwamba, Brian Cash, wote wanauliza. Na je, wale ambao wakubaliani na maswala ya kusalia ndani ya broad based, kunao wito kutoka baadhi ya viongozi kwamba wanastahili kufukuzwa. Hata tumeona baadhi ambao wanaandika kwa mitandao kwamba katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna, ili chama hiki kiimarike, anastahili kuondolewa pamoja na Babu na wengine. Kauli yako kama kiongozi mkuu ndani ya ODM?
Mimi sitakuwa na ile uharaka wa kwamba ati Sifuna achukuliwe hatua. Sifuna ni kijana sana katika ulingo wa siasa, na vile vile Sifuna ni mshupavu ndani ya siasa za ODM. Yeye ameongea maoni yake, na katika maoni sioni ya kwamba mtu akisema maoni yake basi jambo la kufanya ni kumuondoa katika chama. Sisi kama Mijikenda ama ndugu zetu, sisi tukiwa kama Mijikenda tunasema mwana chinerera chiga kachikatwa. Yaani mtoto akinyelea paja hauwezi chukua shoka ama ukachukua panga ukakata hiyo paja kwa sababu mtoto amekunya kwa paja. Hapana, unachukua maji, unasafisha, una dry vizuri, unamvalisha nguo ingine, anakuwa sawa. Kwa hiyo sioni kwamba alivyoongea Sifuna basi imekuwa sasa ni lazima atolewe kama katibu. Come on. Baba amesikia, alisikiza mambo mengi sana kwa kila mtu, na alikuwa msikizi sana wa kila mtu, na situmaini kama baba angesikia Sifuna akiongea hivyo angeweza kumwambia Sifuna afadhali utoke kwa party. Hapana, hapana, hapana. I don't think that's the direction we want to go. Let everyone ventilate, aseme vile anavyotaka. Kitu tu ni kwamba naweza kurejea pale Orengo alivyosema. I only hope and believe kwamba out of this bond ambayo tuko nayo ya broad based, there are no any intentions of killing either party. Both the parties can exist side by side with one another by forming wafanye ile serikali yao ya marefu na mapana.